Poa.
Pole kwa kupoteza.
Asante.
Ni mara ya pili Hilika mnapoteza, japokuwa Maili Nne ni combine ya wachezaji ambao tayari mna uzoefu mkubwa. Wapi mnakosea hasa, ama timu ambazo mnacheza nazo ni kwamba zina uwezo mkubwa ambao nyinyi hamwezi kufurukuta kuwapita?
Amna kubwa, maandalizi tu, tumekosa maandalizi, lakini tuna wachezaji wazuri, lakini maandalizi ilikuwa hatujapata kwa sababu tumepata siku mbili za training. Kwa hiyo timu kama Azam, timu kama Namungo imekaa kambini muda mrefu, kwa hiyo kuja kukutana na combine iliyokutana siku tatu inakuwa lazima itakuwa na tofauti. Yeah.
Nini utofauti sasa uliouona kwa hizi timu pinzani tukiacha performance?
Experience ya wao na sisi tofauti, kwa sababu mchezaji kwa mmoja mmoja unaweza kuona hubagui sana, lakini tofauti teamwork. Sisi teamwork hatuko pamoja sana, tofauti na wao. Kwa hiyo wao kilichotufungisha sisi ni teamwork. Timu yao ilikuwa nzuri na imetufanya sisi tukose matokeo. Yeah.
Umejifunza nini sasa kutokana na hiyo michezo?
Mimi nimejifunza vitu vingi. Kwanza nimefurahi kupata mechi fitness kwa sababu muda mrefu sijapata mechi ya ligi. Kwa hiyo nashukuru kupata mechi hizi hapa, na kwa uwezo wa Mungu kesho kutwa nitarudi mjini Dar es Salaam. Naamini kwa mechi hizi hapa basi zitaniweka fit kwenye timu yangu. Yeah.
Watu walikuwa wanatamani sana kukuona na kuna watu walisema kwamba Hilika ameshaondoka Mtibwa Sugar, sasa hivi karudi Zanzibar. Tuweke sawa kwenye hilo.
Amna, sijarudi Zanzibar. Yaani ya jana nafurahisha tu nikwambia hivyo. Siku mbili hizi hapo utasikia lolote tu kuhusu mimi.
Pale pale tulipozoea Mtibwa Sugar au sehemu nyingine?
Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana Mtibwa Sugar.
Tuweke wazi. Dirisha linakaribia kufungwa unajua.
Nitasema.
Lakini tutegemee siku mbili hizi kukuona Dar es Salaam.
Nitasema na kuomba. Siku mbili hizi hapo tunaona Dar es Salaam.
Nini sasa unataka kuambia washabiki zenu wa Maili Nne City?
Naambia wasitoke mchezoni, tumwakilisha vizuri kwa sababu mashindano si madogo ya kuchukulia kusema tuje tu tukashinda, hamna. Kwa hiyo tumejifunza, naamini kwa uwezo wa Mungu mwakani tutafanya vizuri kuliko hivi.
Shukrani sana.
Okay, asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.